Taarifa hizi karibu. Jina langu ni Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Philip Omondi. Tuanze na taarifa kuu usiku huu ambapo Rais William Ruto ameshikilia msimamo wa kutekeleza ajenda yake ya makao ya bei nafuu. Hii ni licha ya mwanasheria mkuu Justin Muturi kutoa tahadhari kwa mamlaka ya ushuru dhidi ya kukata matozo ya ujenzi wa makao hayo kutoka kwa waajiri na waajiriwa kwa misingi ya uamuzi wa mahakama kwamba matozo hayo yanakiuka katiba. Rais Ruto ambaye alikuwa anazungumza alipohudhuria hafla ya kuadhimisha miaka 100 ya dhehebu la Jeshi la Wokovu iliyofanyika katika uwanja wa Ulinzi jijini Nairobi, anasisitiza kuwa mradi huo ni sehemu ya ajenda zake za kubuni nafasi za ajira. Jeff Kirui anatufungulia taarifa hizi usiku huu.
Rais William Ruto anaendeleza msukumo wa kutekeleza ajenda yake ya ujenzi wa makao ya bei nafuu, akishikilia msimamo wake kwamba una manufaa makubwa kwa Wakenya.
Wananiuliza, kwani nani alikuambia tunahitaji manyumba? Nataka niwapeleke hapo kwa Mathayo 25. Neno la Mungu linasema, si ndio? Hatukukuwa na makao na haukutusaidia. Mimi sitaki kusimama mbele ya Mungu niulizwe.
Hii ni licha ya agizo la mwanasheria mkuu kwa mamlaka ya utozaji ushuru KRA akiwaonya dhidi ya kukusanya matozo ya asilimia 1.5 kutoka kwa waajiriwa na asilimia sawa kutoka kwa waajiri yanayolenga kufadhili ujenzi wa makao hayo. Mahakama iliharamisha matozo hayo kwa msingi kwamba hayana msingi wa kisheria.
Ni jukumu letu, wewe ulio na ajira, wewe uliye na biashara, wewe uliye na uwezo, tuweze kuchangia katika ile levy ambayo itatusaidia Wakenya ambao hawana makao wapate makao. Ndio tukisimama mbele ya Mungu tuweze kusema sisi ambao tulipata nafasi tulichangia katika kuwapa Wakenya wengine makao bure. Mambo yatakuwa mbele ya Mungu magumu sana.
Na kwenye harakati za kutatua kikwazo hicho, serikali ilianza mchakato wa kubuni sheria kupitia mswada wa makao ya bei nafuu uliowasilishwa bungeni na ambao ulipitishwa wiki jana na bunge la taifa na kuwasilishwa kwenye bunge la seneti ili kupata mwafaka, ikizingatiwa mswada huo unaguzia majukumu ya serikali za kaunti. Hata hivyo, maseneta wa upande wa upinzani wamepanga njama ya kuangusha mswada huo. Kwa mujibu wa baadhi ya maseneta wa muungano wa upinzani, magavana ambao wametoa ardhi kwa serikali kuu kwa minajili ya ujenzi wa nyumba hizo za bei nafuu wamekiuka katiba kwa kukosa kuwahusisha wananchi kama inavyoelekezwa na katiba kwamba sharti wahusishwe kwa maamuzi yoyote ya viwango hivyo.
Hawajali kama mtu ako na title, hawajali kama hapo kunaishi binadamu, hawajali hapo kunaishi nani. Wao wanachukua amri kwenye mikono yao, wanavunja nyumba, wanafurusha watu.
Hakuna ardhi ambayo ni mali ya serikali kuu, labda zile estate za zamani ambazo labda zilikuwa ni nyumba za serikali kuu, lakini baada ya katiba kuundwa mwaka 2010 zote zilikuja katika mikono ya kaunti.
Hatukatai kama kulikuwa kuna mjadala fulani wa kuonesha wananchi kwamba kitu fulani sisi tutafanya, baadaye tutapatia faida, ingekuwa ni sawa, lakini hakuna public participation yoyote mpaka sasa.
Kwenye maadhimisho ya leo ya kanisa la Jeshi la Wokovu, kama kwenye maadhimisho ya miaka 100 ya kanisa la AIPCA wiki jana, Ruto aliahidi shilingi milioni 50 kwa miradi ya kanisa hilo. Jeff Kirui, KTN News.